Yo, yo, it's your boy Bama Bango, a boy from Ara Town. Na leo tukiwa ndani ya Chris TV kwenye usawa zaidi na zaidi ndani ya mwaka mpya, na bila kusahau wewe ambao unatufuatilia, cha kwanza na kwanza unachotakiwa kuanza kufanya kwenye channel yetu hii, subscribe, like, comment na share, na tunaanza kipindi chetu rasmi. Mambo, uko sawa?
Poa, alhamdulillah,
Karibu ndani ya Chris TV.
shukran.
Na kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina maarufu naitwa Mwanadatia.
Na leo tukiwa na Mwana Datia akiwa ni kiongozi au naweza kusema ni mama watu wa chini. Kama Rumonge mnasikia kuna kundi ambalo linaitwa watu wa chini. Huu ndio mama watu wa chini. Haimaanishi kwamba ndo kawazaa. Sijui ni mama watu wa chini vipi, unaweza kutuelezea kidogo?
No, mama watu wa chini sababu kutokana na mwanawake sisi tuna cheo, ndio maana tumeitwa mama watu wa chini. Yeah.
Na watu wa chini ni kundi ambalo linahusiana na nini labda?
Watu wa chini kundi ambalo yani yenye kusaidiana shida, raha, hivyo tu.
Na watu wa chini mpo watu wangapi?
Yani kwenye komite, niseme tu komite kiufupi, tuko kama watu 10 hivyo. Yeah, watu 10.
Na hapa mwaka jana kama sijasahau ilikuwa mwezi wa 12 kama ilikuwa tarehe 20 na ngapi?
Tarehe 27.
Ya niliona watu wa chini waliandaa party, si ndio? Wakaandaa party ya ilikuwa ni party ya kuhusiana na nini ile party?
Yani kiufupi ilikuwa ni party ya kuhusiana na kundi letu, ndio tulikuwa tunalifungua. Ila watu wa chini ilatoka zamani, watu walisafirigi wakaondoka, sa watu waliobaki hapa kabidi wapange party, ndio tukaenda kuenjoy,
Na juzi tu hapa niliona mmeandaa kisinia, kile kisinia kile kilikuwa ni cha nini labda?
kujifurahisha after party.
Yani mlipiga ile tarehe 27 na hivi tena mkaandaa.
Yeah.
Watu wa chini mmeandaa kitu gani ndani ya hizi siku za mbele hapa? Ukiangalia tunakaribia mfungo wa Ramadhani.
Tumejipanga Ramadhani ya kwanza tunafuturisha wale wasiojiweza.
Iko tu, hakuna kingine.
Wasiojiweza, sadaka tunatolea kwa wale wajane, wenye wajiwezi, wayatima, hivyo tu.
Na ikitokea watu wa chini labda pamekuwa mtafaruku, nikizongelea mtafaruku kama vile vurugu vurugu za watu wa chini, kwa sababu mtu anakaga sehemu au akipita sehemu unasikia watu wa chini wanapenda kugombana gombana sana. Chanzo cha watu wa chini kugombana kwa labda nini?
Cha kwanza tunaelewana, na tukigombana leo, kesho tumeongea au yoyo siku tumeongea, maana tunajuana, kila mtu anajua tabia za mwenzake.
Na mtu mwenye tabia chafu watu wa chini pale mubazo wa wanaume ni nani?
Kofi
Na Kofi ni nani labda kwenye watu wa chini?
ya ni chef.
Ni shefu watu wa chini Kofi. Kofi ndo anakuwa na vurugu vurugu kwenye watu wa chini.
Kofi ni mtu ambaye anapenda vurugu za kila dakika, kila saa. Yeah.
Na unampenda kiasi gani Kofi labda?
Niseme tu kweli, mimi huwa simwiti Kofi, huwa namuita Tonto kwa sababu huwa anatupa vibe, anachangamsha kundi. Yani kifupi tu tunampenda kama kaka yetu.
Na ni terme ipi ambayo watu wa chini wanapenda kuitumia? Kwa sababu kila mtu, kila ligala inakuwa na terme yao, msemo wao wa mligala
Nzonzi hivyo.
ndio terme ambayo mnapenda kuongelea. Na nzonzi na maana gani labda?
Niseme tu kweli, kwa maana Nzonzi sijui, bali tunapendaga tu kuitana hivyo hivyo Nzonzi.
Oh, poa. Una kipi cha kuwashauri watu wa chini labda ili tumalizie hili swala letu hapa?
Watu wa chini na washauri tuzidi kuwa na adabu, pia tujue huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, tuheshimu watu, maana tujue nani atakayetusaidia baadaye. Hivyo tu, maana watu wa chini sisi tuna heshima.
So mimi naweza nikasema kwamba karibu tena ndani ya Chris TV. Na huu tukiwa naye hapa ni Mama President wa watu wa chini, na imani ametuelezea marefu sana kuhusiana na watu wa chini, japokuwa sio marefu sana, lakini kwa mwenye kuelewa ataelewa. Na address ya watu wa chini inapatikania wapi?
Kwa mzee wai
Kwa mzee waye.
barabara ya tatu, yani ipo katikati ya barabara tatu na barabara ya 4, ipo katikati.
Oh. Asante sana. Na mimi mtangazaji wenu hapa ni Bad Mabango.
Nikiwa na mwana wa Datia akiwa kama kiongozi wa watu wa chini, ila kuna viongozi ambao wapo wamesema kwamba wako kwenye kamati yao wapo watu 10, lakini yeye ni mtu ambaye anawasaidia mambo mengi kwenye swala la masherehe, vitu fulani, na anawekeaga hata pesa. Mimi naamini hicho kitu.
Hiyo ni lazima.
Oh, naweza kusema kwamba asante sana na tuseme enjoy na Chris TV.
Enjoy na Chris TV. Tunawapenda sana watu wa chini.